Twalie nini? Sadaka, wana kondoo kwa idadi ya nyumba, manake wakamtolee nani? Na kama hujasoma, walipochukua wale wanakondoo waliwachinja. Baada ya kuwachinja walipaka damu kwenye miimo na vizingiti vya nini? Vya milango. Nikuulize swali, maanake Mungu alikuwa haoni? Yaani kwamba kiasi kwamba damu yako wewe tu umechinja, umepaka paka zako hapa eti ndio sasa naona. Unaona nini? Naona damu. Unaamini hicho? Mungu alikuwa hajui ni wewe ni mzaliwa wa kwanza. Yaani Mungu aliyekuumba, aliumba kila kitu, hajui kwamba hawa ni watu wangu, hawa ni wazaliwa wa kwanza. Yaani Mungu kapoteza hesabu kiasi gani hapa katikati? Yaani kwamba hesabu imempotea mpaka hajui wazaliwa wa kwanza wa Misri ni wapi na wa wana wa Israeli ni wapi. Hajui Mungu. Ah, sio Mungu naye mwabudu mimi. Lakini Mungu kama kawaida, kabla sijakupa nipe, alafu kisha nipa mimi nakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe naweza nikatoka kwenye mateso, kwenye taabu, kwenye shida, kwenye vifungo, kwenye kuonewa, kudharauliwa kwa sadaka ya madhabahuni hapa tu. So naweza nikaja Jumapili, mmenizingua vya kutosha mtaani, mmenicheka vya kutosha mtaani, mmenicheka sana, mmenizodoa sana, nachukua ka shilingi 10,000 kangu tu na kuja nako hapa na kanenea, nakwambia Baba, natoka kwenye utumwa, natoka kwenye mateso, natoka kwenye kuchekwa na kudharauliwa, sadaka hii na ikawe hivyo. Wanashangaa tu, taratibu unapenya, taratibu unapenya, taratibu unapenya. Watu wa Mungu, sadaka itakusaidia sana. Hana alipokuwa hana mtoto kabisa, analilia siku nyingi, aliomba siku nyingi, alihangaika siku nyingi, lakini siku amesema mimi nitakayemzaa Samueli nitamweka madhabahuni akutumikie, siku hiyo hiyo anapokea mtoto. Sijui umejifunza nini hapo, kwamba unaambiwa sitoe sadaka. Yesu alishakutoa sadaka msalabani. Ndivyo hivyo, si ndio? Aliyetoa sadaka msalabani ni nani? Si ni Mungu mwenyewe? Kwa nini akutolee wewe? Chakaraboti uliokuwa umechoka, umepigika, ueleweki tafulani, gongo tu, double kick, bangi, sigara, alafu anakuja anaitoa sadaka msalabani kwa ajili yako. Kwa nini? Sijajua kama hapo ushawahi kujiuliza hiyo kitu. Mtu wa Mungu, usione kama labda, unajua kipindi ninaokoka kuna watu waliona kama sina dili mjini, sina kazi ya kufanya. Kipindi naokoka kuna watu waliona kama nimepotea njia, si ndio? Sasa usije ukaona na kuhubiria hapa ukaona kama vile mpiga debe, ukaona kama vile labda chawa, ukaona labda kama vile conductor daladala hivi. No, ngoja nikwambie, ni bora uwe mpiga debe wa Mungu, ni bora uwe chawa wa mambo ya ufalme, kwa sababu Mungu analipa. Yaani uwe chawa wa Mungu, kuwa mpiga debe wa Mungu, kwa sababu Mungu analipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya nini? Mungu analipa. So ninachokuhubiria hapa sio uchawa, sio upiga debe. Nakupa vitu ni reality ambavyo ukivijaribu umeenda. So kama Ibrahim alitoa sadaka, maana yake ni hapa, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata nini? Na hata milele. So kama alidemand sacrifice kwa Ibrahim, maana yake hata we bado unatakiwa kumtolea Mungu sadaka. Usipomtolea Mungu sadaka, maana yake unatengua ama unabadilisha utaratibu wa system za kimungu. Na kama hutoi sadaka, huna haki ya kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo. Huna. Hawa jamaa wali undergo process ya kutunza madhabahu, na ndio maana leo hata mataifa wewe, akishakufa mtu mmoja ambaye alikuwa ameurithi utajiri, ambaye alikuwa amerithi jina, ambaye alikuwa amerithi maendeleo yoyote kwenye nchi, vyote vinaisha. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio yanatunzwa na madhabahu. Mafanikio yanatunzwa na sadaka. Ndio maana Ibrahimu hadi kwa wana wa Israeli madhabahu zilikuwa zinatunzwa na sadaka. Wewe unaishi, unaondoka. So watu wa Mungu, mambo ni makubwa. Unajua, tujifunze, tusiishi kama sisi tu hivi, bali tukumbuke kwamba kuna watu ambao nyuma yetu. Kuna wazee, kuna watoto, kuna watu ambao wanakufuata wewe, si ndio?
Unajua baada ya Musa kufa, kazi ya wana wa Israeli haikuishia hapo hapo. Wana wa Israeli safari iliendelea. Wana wa Israeli waliendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu alibaki Yoshua. Lakini baada ya Yoshua kukabidhiwa mikoba za wana wa Israeli, baada ya Musa kufa, aliambiwa kitu gani? Aliambiwa na Mungu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, upate kuyatafakari usiku na mchana yote yaliyoandikwa, ili sasa utende sawa sawa na mambo yote yaliyoandikwa humo, ili upate kufanikisha njia zako na kustawi sana. Kwa nini anaambiwa kitabu cha Torati kisimtoke? It means anatakiwa atunze agano, kwa sababu kuna watu, kuna mahali wanatakiwa wafike. So kama Yoshua utainterrupt hii system, maana yake ukaenda kushoto na kulia, hawa watu hawataingia kwenye ile ahadi ambayo Ibrahimu aliacha. Watu wengi mmekatisha maisha ya watu na mtakatisha maisha ya watoto wenu, kwa sababu sasa hivi hapa wangapi mnawafundisha watoto wenu kutoa sadaka? Mungu kama alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, wewe lini umemfundisha mwanao umuhimu wa kutumika madhabahuni ama umuhimu wa kutoa sadaka? Sasa kama umfundishi mtoto wako, maana yake utakapokufa mtu wa Mungu, wewe kizazi chako huku kitachoka mbaya. Hakuna urithi ambao umemwachia mtoto, na urithi pekee ambao mwanadamu unaweza ukamjenga vizuri na kumlinda ni madhabahu peke yake. Ndio maana kwenye familia za uganga, akifa mganga wameshaandaa kashepa kakukaa kwenye kile kiti cha uganga kwa ajili ya kuendeleza uchawi. Kwa nini watu wa Mungu hamjihoji? Kwenye familia wanamwandaa mtu atakaye keti kwenye kile kiti kwa ajili ya kuendeleza uganga. Kwa nini? Na ndivyo Mungu anapofanya. Ndiyo system za madhabahu, na madhabahu ndio inayolinda familia, inayolinda koo, inayolinda afya, inayolinda kazi, inalinda biashara na kila kitu. Kwa sababu unaweza ukataka kuanzisha biashara, kabla hujaanza biashara unaweka sadaka madhabahuni, unaanza kuomba, biashara yangu hii nataka iwe hivi, inakuwa. Kabla hujafunga ndoa, kabla hujapata mchumba, unaenda madhabahuni na sadaka, unamwambia Bwana, natafuta mchumba, sijui yuko wapi wala sijamuona, lakini natanguliza sadaka, nachokitaka nataka awe 1 2 3. Ukifika wakati unaletewa chuma ile ile, wewe umehemka tu, kaka, umekuja hapa umechunguliana, umeangalia kona, Roho amenionyesha wewe vitu sio vyepesi namna hiyo. Ndio maana baadaye mnalia sana. Mungu akikuonyesha chombo ni uhakika. Mungu akikupa njia ya kuendea ni uhakika. Yaani ina ulinzi mpaka unapofika. Wewe kwa nini unaanza kugaragara sasa hivi tu? Sadaka hapa hapa. Chukoni. Unaona kama Mungu nini? Sio issue. Sio issue wewe. Utajua. Sikiza vizuri. Sasa sadaka yako ndio itaamua maisha yako yaweje. Sasa nikwambie hichi hapa. Kumbukumbu la Torati 8:18 tumesoma asubuhi na andiko langu nilikuwa nalo pia. Kwamba bali utamkumbuka Mungu wako baada ya nini? Ya kupata mafanikio, si ndio? Wewe baada ya kupigika mtaani, baada ya kuchoka, baada ya kuvurugwa, ukawa unatafuta madhabahu, unatafuta wachungaji, unatafuta watumishi wa Mungu. Niombee kwenye magrupu ya WhatsApp, jamani nina mapito, sina kazi jamani, naumwa hii figo, sijui nini, nimekaa kushoto, jamani mimi familia yangu. Ukasumbua watumishi wa Mungu we. Watu wakaanza kuomba, watu wakaanza kukesha, watu wakaanza kuitia jina la Bwana majeshi kwa ajili yako. Umeshakula mchongo bro. Baada ya kukamata position tu, ukaona dili la kwanza hapa ni vikoba, ukaona dili la kwanza hapa ni wigi, ukaona dili la kwanza hapa ni iPhone. Dada, umemsahau Mungu ambaye ulikuwa unawasumbua wachungaji wewe, ambao ulikuwa ni watumishi wa watulii. Umekula shavu sasa hivi umeona iPhone kwa sababu ina filter za kujiedit ni dili, umeona wigi ni dili, umeona vikoba ni dili, umemsahau. Na amekwambia utakapo Fanikiwa. Kwa sababu gani? Ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anakupa nguvu za utajiri. Iko maana hivi, hii hapa, anakupa kazi, anakupa biashara, anakupa njia, anakuinulia watu wa kukufanikisha. Lakini agano lake ni hili, amesema au simsahau au kwa kumtukuza Mungu kwa kazi unaoifanya. Kivipi? Kwa sadaka na zaka madhabahuni pake. Sikiliza, kwa sadaka madhabahuni gani? Madhabahuni pake. Lakini wewe sasa hivi, hey bro, umekula kazi, umekula shavu. Watu walikuwa wanalala chini, watu walikuwa wametengwa wewe, watu si wamekuombea, watu si wamekupa michongo. Kwa madhabahu hizi hizi umepata kazi, umeona Mwantumu ndio anafaa kulipiwa kodi kwanza, si ndio? Umeona ni dili ni Mwantumu, nimpelekee kodi, unapiga zako hesabu, malavidavi, hata niwekeze kwa Mwantumu. Yaani umeona kabisa kodi, unalipa kodi ndio dili. Kodi ndio dili. Yaani Mwantumu anakuwa investment. Yaani wewe unawekeza. Aye, Mungu atusaidie. Kuna vijana mpo hata hapa najua mmewekeza kwa kina Mwantumu, kwa kina Asha, kwa kina Agnes, ndio mmefanya madhabahu. Mtu wa Mungu utapigwa, utawekwa point ambayo Wamakonde wanasema ukisimama nchale, ukikimbia nchale. Unakuwa hauna msaada tena. Kwa nini? Atakuwa ni Mungu amekugonga mwenyewe. Hautasaidiwa na mtu. Hautasaidiwa na mtu. So Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Mkumbuke Mungu kwa sadaka yako. Mkumbuke Mungu kwa kazi yako. Na ndio amesema. Alafu mkisha furiaga mnasema Mungu akawii, Mungu hawai, anajibu kwa wakati. Bro, ukisoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, anasema yeye hutimiza ahadi, sio kilio chako na maombi yako. So ahadi ya Mungu ni nini? Na kupeleka ahadi ya Mungu ni nini? Mungu amesema nini juu ya mafanikio yako? Mungu amekuahidia nini? Mungu amekuahidia pa. Ukienda kwenye Malaki 3 pale, si ndio mnapajua? Anasema ahadi yake ni nini? Lete zaka kamili ghalani mwangu, ukanijaribu kwa njia hiyo, si ndio? Kiwemo chakula cha kutosha, uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagieni baraka tele, hata isiyokuwa nafasi yako kufanyaje ya kutosha au la. Au la, sio raha, au la, si ndio? Hiyo ni nini? Ni ahadi. Ukienda Petro wa pili 3:9 amesema atimiza nini? Wala hana kukawia kama wengi wanavyokuzani. So wewe umekawia kwa sababu gani? Uko nje ya ahadi. Uko nje ya ahadi. Hujaijua ahadi ya Mungu ama Ibrahimu alijua. Mtu wa Mungu, ukijua ahadi ya Mungu, wewe utaishi kama Ibrahimu, utaishi kama Isaka, utaishi kama Yakobo. Sasa hivi unajiishia wewe tu. Unaenda unasema kuna watumishi waongo, msitoe sadaka, na wasikilizaji anasema haya mapepo. Yaani anapotosha watu sana. Wakijua ile sadaka zinazotutoa hapa mjini. Yaani wangejua sadaka zinapotufanya tunavimba huu mji. Wow, wasingekuwa wanahubiri haya. Alafu wanawatamani wale ni. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu. Unajua nataka nikusaidie ili usiishi duniani kwa kuteseka, kwa kupigika, kwa kuchoka, kwa kudharaulika, kwa kuumia, kwa uchungu, kwa mateso na mbingu ukaikosa. Wakristo wengi asilimia 95 au 8.5 mwataikosa mbingu kwa sababu hii ya kutotoa zaka na sadaka kwenye madhabahu za Mungu. Na hii na kupruvia kibibilia. Pale pale Malaki 3 ukianzia 8 hapa anasema mnaniibia zaka na nini? Swali jepesi, kuna mbingu ipi ya wezi? Kuna mbingu ipi ya wezi? Kama Mungu Yesu baada ya kazi ya msalaba ameenda kuandaa mbingu ya wezi, mimi naacha maiki leo, sipandi madhabahuni, nasubiria kwenda kwenye mbingu ya wezi. Kama amesema mnaniibia, means nyinyi ni wezi. Kama ni wezi, hakuna mbingu ya wezi. Kuna mbingu ya watakatifu, kuna mbingu ya mchao Bwana. Ndiyo mbingu ambayo sisi tumeenda kuandaliwa, makao ndo hayo. Kule hakuna makao ya wezi. Kama hautoi zaka na sadaka, usimcheke mvuta bangi kuanzia leo. Kama hautoi zaka na sadaka, usimcheke mnywa bia Kilimanjaro Serengeti. Kama hautoi zaka na sadaka, usimcheke mnywa double kick au konyagi. Kwa nini? Nyinyi njaa yenu ni hii. Yaani usijishabadue mtu wa Mungu.
Unamwona mtu anakula kamsuba nje huko, unasema ah, huyo ana mbingu. Huna mbingu hata wewe, kwa sababu ni mwizi wa zaka na sadaka. Na Mungu amekuita mwizi. Mungu amekuita mwizi, huwezi kuwa na mbingu. Kwa hiyo walokole wengi mtashangaa siku hiyo mnafika pale kwenye lango mnadema. Yaani kama macho itakuwa ni hivi tu. Unaambiwa zaka na sadaka havipo hapa. Na nilisema ni wezi na wewe ni mwizi. Pita huku. Kwa hiyo kuwa makini sana. Usije kuwa unakuja hapa unaruka majoka, unabinuka, alafu unatoka nje unamcheka mtu ambaye hajaokoka. Atapata neema ya mwizi msalabani. Yesu aliwaambia teneshara, akawaambia, oh, matoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezoelea wokovu. Unaona kuimba ndio issue, kucheza ndio issue, sadaka sio issue, matoleo sio issue. Umezoea. Mwisho wa siku sasa wao wanakuja, wanajua siri za ufalme, wakishazijua wananyoka na system, wanapenya mbinguni. Unabaki ulikuwa unaimba, anasema sikujui. Hey, ilikuwa nanena kwa lugha sikujui. Mimi nilikuwa natoa mapepo sikujui. Jina lako Baba halipo kwenye kitabu changu huko. Bwana Yesu atusaidie. Nakwambia tena, kama hutoi zaka na sadaka ni mwizi kabisa, huna mbingu. Uje hapa saa 12, uje hapa saa 1, uje ulale hapa. Kama hutoi zaka na sadaka hauna mbingu, hauna maisha, utachoka wewe. Nakuthibitishia hili. Nakuthibitishia, yani maisha ya hapa duniani, mtu wa Mungu, utapigika sana. How come ninaokoka alafu kila kitu natumia nguvu? Hakuna. How come naokoka kila kitu kiwe kigumu kwangu? Hakuna. Nilikataa. Yaani kuna vitu kwenye maisha yangu ni havipo. Havipo kabisa. Nimekataa. So na ndio maana sasa unakuta hata sisi kwa sisi tunashindwa kusaidiana. Kwa nini? Kwa sababu tumemnyima Mungu kwanza. Haiwezekani ukamnyima Mungu ukampa jirani yako. Hicho kitu mtu wa Mungu haipo. Ndio maana sisi ni machoyo, mlokole Mkristo unakufa live show pale kabisa, unakata moto. Wapendwa wanapita, tutakuombea na kukuombea, hawakuombei Mungu yu hai. Tutakuombea, waenda kukutangaza, hiyo ana mapito yule shoga. Hakuombei kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Utachoka, utapigika. Mungu akasema, Yesu akawaambia, yani kama haumpi mtu vitu, sahau kabisa kumsaidia mwenzako. Huwezi ukaacha kumpa Mungu ambaye amekuwezesha alafu ukampa mtu ambaye anadili na wewe. Yaani kama umemkana Mungu huwezi ukamkubali mwanadamu. Kwa sababu kama umpendi Mungu huwezi kumpenda mwanadamu. Na ndio maana tumekaa na jiras, yani tukiangaliana hivi, yani kama tunashtukiana hivi, yani kama si unaonaje? Kwa nini? Tumesahau msingi ni hapa. Kwamba msingi wetu sisi ni hapa madhabahuni. Kwa hiyo kwa sababu tumekataa kumpenda Mungu, hatuwezi kuwapenda wanadamu. Na upendo pekee ambao utakuprove wewe unampenda Mungu ni matoleo. Na ndio Ibrahimu alijaribiwa kwa Isaka. Anasema nikusanyieni watakatifu wangu walioweka agano na mimi kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Kwa nini wakusanywe walioweka ahadi kwa dhabihu? Kwa sababu Mungu ana jambo na wao. Kwa hiyo kuna ambao hawana agano ya dhabihu na kuna wenye agano kwa dhabihu. So Mungu this time ana deal na wenye agano kwa dhabihu. Sio maneno, sio maombi mengi, sio mbwembwe nyingi, sio kuulamba kwingi. Anasema nikusanyieni watu wangu walioweka agano nami kwa dhabihu. Ambao hawajaweka agano nami wache waswamambe waendelee na safari zao. Kuna watu na mission nao, kwa sababu hawa wana agano na mimi kwa dhabihu, sadaka zao zina agano na mimi. Sasa wewe chukulia kitoto tu, chukulia simple simple hivyo. Sisi tunakufundisha vitu ambavyo ni Biblia. Uangalie kabisa, ukichekecha ukiona nini we mwenyewe. Lakini Mungu anakwambia anataka watu ambao ameweka nao agano. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Usipokuwa mwaminifu, alafu najua masuala ya zaka na sadaka, yani hayana mimi ni masikini, Hayana mimi sina kazi, hayana mimi sijui, yani haya, no excuse when it comes to sacrifice. Hakuna excuse yoyote ya kisingizio. Wewe unaishi kama wanavyoishi watu wengine, unaishije? Hauna shilingi 100, haupati buku, haupati 5,000, wewe 10,000 haupati, au toi sasa 10,000 si ni 1,000 nini zaka, si ndio? Si ndio? 1,000 si ni shilingi 100, si ndio? Unaitoa shilingi 100. Bro, sikiliza. Mungu anasema usipokuwa mwaminifu katika mambo madogo, huwezi kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Ukishindwa kutoa fungu la 10 kwenye 10,000, mtu wa Mungu huwezi kutoa 100,000 kwenye 1,000,000. Nakwambia Yesu anarudi. Usipotoa shilingi 20,000 kwenye 200,000, huwezi ukatoa 2,000,000 fungu la 10. Huwezi ukatoa kama tu buku imekuuma, buku 1,000 imekuuma, utaichomoa laki mzee wangu. Tuache uongo. Utatoa 100,000 fungu la 10, misimbazi 10 nakuja kuweka hapa kwenye kapu. Sikiliza. Ukisoma Marko 12 41 mpaka 44, niko vizuri pale napajua. Sibatishi. Hapa ndio kubadilishana kuja kupiga kazi. Marko 12 ukisoma hata kwa muda utapita pale. 41 mpaka 44, kuna mama mjane. Biblia inasema Yesu alienda hekaluni, akakaa kulielekea sanduku, akaona watu wanavyotoa matoleo yao, lakini wengi walikuwa wanatoa katika mengi yao, yani matajiri, mapedeje, waisha kula faida, wanadokoa wanaweka. Anasema akaja mama mjane ambaye alikuwa number 1 ni mjane, number 2 ni masikini. Si unaelewa? Yaani mama ni mjane, wewe una mme, yaani mna ndoa, mna watoto, mna mishemishe, mna mtikasi. Huyu mama alikuwa ni mjane namba 1. Namba 2, huyu mama alikuwa masikini. Biblia ikimuita mtu masikini, mtu wa Mungu, bora wewe tajiri. Wakina Lazaro alikuwa ni masikini. With the thing that gave me confidence ya kusema oh, Mungu utaendelea kucheza draft na wewe. Anasema huyu alitoa nini? Shilingi 2 ambayo ni sawa na nusu shekeli. Si ndio? Sawa na nusu shekeli. Na inasema alitoa katika umasikini wake. Alitoa katika nini? Katika umasikini wake. Yaani katika taabu na shida zile zile, bado akaona kuna fungu la 10. Na kabuku haka, nitanunua mafuta, nitanunua dagaa, lakini kuna 100 ya Mungu atanipeleke. Anasema na ndio ilikuwa riziki yake ya siku. So huyu mama hakujali nitalala giza, sina ruku. Huyu akijali hakujali nitalala njaa, hakujali. Hakujali nitakosa nauli, nitatembea, hakujali. Alichokijali, hii hapa ni ya Mungu, lazima iende kwa Mungu. Ya Kaisari mpe Kaisari. Una sababu gani ya kutokutoa wewe zaka na sadaka? Tumtoe mama mjane kwenye Biblia tukuweke wewe, yeye aje hapa. Uone utakapolia. Nile mwana wa Daudi. Tukupe umaskini wa ujane, alafu tukupe na umaskini juu, alafu tukwambie sasa wewe usitoe tu mama, kuanzia leo enjoy ujane, enjoy umaskini. Tuone. Napokea ujumbe kutoka fedha kwenye akaunti. Usiku wake ule nimepiga tukio lile. Tukio. Kesho yake asubuhi. Sema ni muda umeisha. Kesho yake asubuhi napokea message. Bwana Musa, kwa ajili ya familia yako na ada za watoto wako, naomba nikutumie fedha. Dakika 5 nyingi bando hili hapa. Kuangalia chuma kimesoma. Kwa sasa hivi naishi. Mimi kodi ada ya mwaka huu, mimi nafikiria mwaka ujao. Wamelipiwa ada ya mwaka wote. Yaani ninaishi sasa hivi, mimi naishi mwaka 2025. Huu nishamalizana nao. Huu mwaka mimi nishamalizana nao mwezi wa 3. Bro, kama bado unadadeja, kama unajikongoja, wengine tushafunga hesabu, tuna hesabu za 2025. Mimi nishafunga hadi kama ni ada, si wazi na wazo ya na hiyo italipwa. Si unanielewa vizuri? Itafanyeje? Italipwa. Kodi italipwa. Nini? Ni sadaka zangu ambazo nazitoa kwa uaminifu. Sadaka ni tendo la imani, watu wa Mungu. Sadaka ni tendo la imani. Unavyotaka iwe kwa imani, kwa sadaka unazozitoa.
Itakuwa. Lakini kama hutoi sadaka madhabahuni, sahau, utakosa mbingu na duniani hapa utateseka vya kutosha. Utaona wenzako wanateleza kama ganda la ndizi, wewe unabaki unajikuna kichwa, unaota upara, unapauka. Wenzako tumepandwa kando ya maji na mizizi yetu ipo karibu na, kwa hiyo hatunyauki, tunazaa kwa wakati na bado. Kwa siku nitapaki pira hapa, mtashangaa siku hiyo pira. Unajua, alafu kanisani hata watu ambao wanasema sema sana, unajua sadaka zinaliwa, ni watu ambao hawana mafanikio. Mtu ambaye ana njaa, ambaye amechoka, ambaye hana cha kufanya, ambaye hana kazi, yupo tu, huyo mtu hela inamuuma, hata sio ya kwake. Ukiona mtu anakusema mchungaji anakula, watumishi wanakula, huo ni wizi, Yesu alikufa msalabani, hana issue kabisa huyo. Lakini watu ambao tuna issue, watu ambao tunafanya biashara na Mungu mwenyewe, sisi tunajua kwamba ni haki yetu kumtunza mchungaji wa Mungu, ni haki yetu kumtunza mtumishi wa Mungu, ni haki yetu kuwatunza wale walioitwa na Bwana. Lakini ukiwa na njaa, napiga hesabu madirisha ya mbinguni, kuna madirisha hamna, anatuibia. Lakini wenzako tunajua. Mimi ningekuwa mchungaji ningesema nakula sadaka. Haya, Mungu akitaka kuwafundisha kitu, anatumiaga hata picha tu ya mtu mwingine kuadhirishia kwamba kama huyu tu yupo hivi, je, mtumishi wangu, mpaka mafuta wangu niliyemuita kwa jina langu nitashindwa? Mimi utasemaje? Unanipa sadaka mimi na vyuma na sadaka sichukui hata kutoka kwako, hata shukrani sina kutoka kwako, lakini nafunga vitu na maisha, sina stress. Kwa nini? Na biashara na Mungu, sio wanadamu. Mungu akusaidie. Ngoja nimalizie hapa. Mkristo mwenye akili timamu ya kiroho, yaani mwenye afya timamu ya kiroho, Mkristo mwenye afya timamu ya kiroho, mwenye akili timamu za kimbingu, Mkristo ambaye ameokoka, ambaye kabisa anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata siku moja hautamsikia anasema watumishi wa Mungu wanakula sadaka. Ukimsikia mtu anakuambia hiyo kauli, mkimbie, muogope kama ukoma, atakunyima mbingu, atakuua maskini. Simama hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumejifunza juu ya habari ya ujumbe wa sadaka. Ninaamini kuna namna ambayo umebarikiwa. Ninaamini kuna namna ambayo umeguswa. Uamuzi ni wa kwako. Mwenye sikio nadhani amesikia. Mwenye kuyafanyia kazi atayafanyia kazi. Hii ukifanyia kazi habari ya sadaka, zaka na sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, maana yake unafanyia kazi kizazi chako cha sasa na kijacho. Unatengeneza uzao, unatengeneza system mpya ya maisha ambayo unayataka. Unaweza kuwa ni kweli umetoka kwenye umaskini mkubwa sana. Inawezekana ni kweli umetoka kwenye magonjwa makubwa sana kwenye ukoo wenu. Inawezekana ni kweli ulikuwa kwenye maagano ambayo yamewafunga kwa sadaka za kila aina. Lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, Jumapili hii ya leo una nafasi ya kusema kuanzia leo, kwa sadaka zangu mimi Mungu ninaanza kubadilisha system za maisha yangu, nabadilisha system za watoto wangu, natengeneza future yangu ambayo naitaka kwa jinsi ambavyo nitainenea sadaka yako. Naweka agano. Ni kweli nimetoka huko nilikotoka, lakini kuanzia hapa nilipo mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtafakari Mungu. Utamkaribisha mchungaji ahitimishe kwa maombi na kutuongoza kwenye mengine. Karibu mchungaji.
Haleluya. Maneno yaliyosemwa hapa si kwa ajili ya mtu mwingine. Natamani tujue ya kwamba Bwana anasema na mimi, anasema na wewe. Mchana wa leo Bwana anasema na wewe. Bwana anasema na mimi. Bwana amezungumza na kanisa. Wakati nimeketi pale na tafakari, nikasema kweli Mungu anakusudi na kila mmoja. Na siku zote napoingia hekaluni, na mimi nataka nikuambie, tunapoingia na kutoka, hebu mwambie Mungu sema na mimi. Na kama kuna mtu mmoja katikati yetu anasema Mungu umesema na mimi. Umesema na mimi. Katika Malaki anasema sio kumwibia tu, anasema wamelaaniwa. Ipo laana.
Wakati mwingine tunalalamika maisha ni magumu, mambo hayaendi, lakini laana kwa sababu ya kukosea matoleo. Mwana wa Mungu, unataka kuziona baraka za Mungu, tenda vyema mbele za Bwana. Tunapomtolea Mungu sawasawa kwa moyo wa kupenda mbele zake, ni ahadi yake ya kweli kwamba anakwenda kufungua baraka. Ni ahadi ya kweli kwake kwamba anakwenda kufungua madirisha na mvua ya baraka itakwenda kunyesha kwenye maisha yako. Tunakwenda kuwekeza katika vizazi na vizazi. Mtumishi wa Mungu amenena vyema. Na wewe ambaye unatamani kuwekeza vizazi na vizazi, lakini kuna mahali ulikosea katika matoleo yako, leo ni nafasi mbele za Mungu. Mimi nasikia niseme leo ni nafasi mbele za Mungu. Inawezekana umekuwa ukitoa matoleo kwa namna ya kunungunika. Inawezekana umekuwa ukitoa matoleo kwa namna ya kuyafuatilia. Inawezekana hizi sadaka hazijafika sehemu sahihi, labda zimeliwa na wajanja, labda zimeibiwa, labda mchungaji anapendeza kwa sababu ya sadaka zangu, labda kanisa linapendeza kwa ajili ya sadaka zangu. Unapotoa tunatoa kwa Bwana, hatutoi kwa wanadamu. Tunapotoa tunatoa kwenye madhabahu, na madhabahu ina tabia ya kujibu. Na kwa nini hata sasa haijajibu? Inawezekana kuna mahali tunatoa vibaya. Na kama unatafakari, mwaka umeisha na sasa tumeanza mwaka mwingine. Bwana ametufundisha tukatoe vizuri. Bwana ametufundisha siku ya leo ya kwamba sadaka inaweza kunena kwa kizazi hata kizazi. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, pale ambapo nimetoa vibaya, pale ambapo nimetoa vibaya. Na kama una unyenyekevu wa kutosha, kimbia madhabahuni hapa. Sogea hapa tukapiga magoti hapa, hapa hadi kule, nenda. Kama una unyenyekevu wa kutosha. Mimi nina unyenyekevu wa kutosha. Kuna mahali inaweza ikawa tumetoa vibaya. Kuna mahali inaweza ikawa tumezuia sadaka, tumezuia baraka zetu kwa kutoa vibaya. Inaweza ikawa kuna mahali tumezuia baraka zetu kwa kutoa vibaya, kwa kunung'unika tu, kwa kusema tu, kwa kusema tu, kwa kujisahau, kwa kujisahau. Inaweza ikawa kuna mahali ulikosea, si kwa sababu ulipenda, lakini Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa kanuni. Ndio maana ametupa utashi, ndio maana ametupa utashi, ndio maana ametupa utashi, ndio maana ametupa ufahamu, ndio maana ametuachia uhuru kwamba leo nakubariki 10, anasema moja, leta ni ya kwangu. Lakini kwa utashi wetu tunatenda vibaya, kwa ufahamu wetu tunatenda vibaya. Nataka nikwambie, nataka nikwambie, nataka nikueleze, yako madirisha tayari kuwa wazi kwa ajili yako. Mwambie Bwana leo, pale ambapo nilijisahau, pale ambapo nilijisahau, pale ambapo nilijisahau, Bwana uachilie rehema kwangu. Pale ambapo nimejisahau, uachilie rehema kwangu. Pale ambapo nilijisahau, uachilie rehema kwangu. Kuna mahali tunajisahau, kuna sehemu tunajisahau, kuna sehemu tunakuwa wachoyo hata kwa Mungu wetu. Kuna sehemu tunakuwa wachoyo, kuna sehemu tunakuwa wachoyo hata kwa Mungu wetu. Kuna sehemu mkono wetu umekuwa wabirika, kuna sehemu tunatoa lakini mioyo yetu haijapenda, ndio maana madirisha yafunguke. Kuna sehemu, lakini leo tumejifunza. Ipo nguvu ya matoleo, ipo nguvu ya sadaka zetu. Sadaka zetu zikalie mbele za Bwana, sadaka zetu zikalie mbele za Bwana, sadaka zetu zikalie mbele za Bwana, sadaka zetu zikawe ni manukato na harufu ya kupendeza mbele ya madhabahu ya Bwana. Lakini inaweza ikawa unatoa sadaka katika hali ya kawaida, dhambi kama kawaida, sadaka kama kawaida. Mungu anapendezwa na sadaka za watakatifu, watu waliojiosha na kujidhili. Mungu anapendezwa na sadaka hizo. Bwana anapendezwa na mioyo iliyofunguka inayotoa sadaka, watu watakatifu. Kama uko mahali hapa unasikia, unatamani Bwana akukumbuke kwenye matoleo yako, sogea hapa mbele. Nazidi kukupa nafasi, sogea hapa. Nitakwenda kumpa nafasi mchungaji, atakwenda kunena jambo, lakini nataka nikuambie, Sadaka zetu kwa nini kutokunena? Sadaka zetu kwa nini kutokuzungumza? Sadaka zetu kwa nini? Wakati mwingine ni kwa sababu tujatenda sawasawa.
Wawekee mikono watu waombee.
Basi kila mmoja amsema, Bwana Yesu, nimesogea mbele zako, nimesogea madhabahuni pako. Kuna mahali yamkini kwa kutokujua kwangu nilizuia baraka zako, na si kwangu tu, na hata na kwa kizazi changu, na si kizazi hichi tu, hata kizazi kijacho, cha pili, cha tatu, hata cha nne.
Endelea kumtafakari Mungu. Endelea kumtafakari Mungu. Hii ni kwa ajili yako mtu wa Mungu. Hii ni kwa ajili yako mtu wa Mungu. Basi wazee tungesogea, wazee tungesogea tuombee watu. Wazee sogea tuombee watu.
Ee Bwana Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tunakutukuza wewe Baba kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya neno lako.
unitakase, unirehemu pale ambapo sijatenda kwa uaminifu, nijalie kutenda kwa uaminifu.
Nasema asante kwa ajili ya hiki ambacho Baba umesema nasi katika ibada hii.
Baba, katika jina la Yesu, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako kwangu,
Ninaamini Bwana kwa uaminifu ambao umenipa, kwa neema ambayo umenipa, sio kwa kutaka kwangu, ila ni wewe Bwana umeamua iwe hivi.
nijalie Bwana,
Baba, ninaomba neema ya mafunuo ambayo umeachilia katika ibada hii ya leo.
naomba kutembea na mafunuo yako kwa uwezo na nguvu zako katika jina.
Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Ninatamka baraka ya kufunguliwa.
Asante Jehova.
Ninatamka baraka ya kupata neema ya utoaji, kwa sababu Mungu, mimi ni shahidi wako mbele zako. Ninajua namna ambavyo umetengeneza maisha yangu. Ninajua namna ambavyo umeinua maisha yangu. Ninajua namna ambavyo umeilinda familia yangu. Ninajua namna ambavyo umeniheshimisha kwa watu. Ninajua namna ambavyo umenitengenezea watu wa kunifaa sana. Ninajua namna ambavyo Baba umenipa kusimama katika hali zote pasipo kumtegemea mwanadamu, isipokuwa ni sadaka zako madhabahuni pako. Baba, ninatamka katika jina la Yesu, neema hii naiachilia kwa watu wako. Kila ambaye amepiga magoti mbele zako Bwana, ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kuvunjika moyo na kubondeka mbele zako, ni ishara ya kukubali, ni ishara ya kuamua kuongozwa na wewe, ni ishara ya kuamua kuzikubali baraka zako, ni ishara ya utiifu mbele zako Baba. Nami ninaachilia baraka hizo kwa jina la Yesu. Ninaiachilia neema hiyo kwa jina la Yesu, kuanzia nyakati na majira haya, e Bwana. Oh Baba, ukaonekane juu ya mama huyu, e Bwana, ukafungua milango juu ya mama huyu katika kila ambacho anakifanya, e Bwana, kikakutukuze wewe, akakukumbuke kwa biashara yake, akakukumbuke kwa duka lake, akakumbuke Baba kwa kazi yake, akakumbuke Baba kwa mwili wake, asije akakusahau. Ile Bwana, likatimia lile neno ambalo umesema atafanikiwa sana na kustawi sana katika njia zake. Apokee baraka hizo katika jina la Yesu, na neema ya kukutolea Bwana kama Ibrahimu ikawe juu yake.
Jesus Lord,
Naachilia baraka zako Baba juu ya kijana wako huyu.
Fungue binti huyu
Yamkini Jehova alikuwa hajajua tu namna kukutolea, lakini kwa neema ya neno lako mchana huu wa leo, oh, masikio ya ndani yamezibuka.
kila kinepo alilofunga jina la Yesu, zote za giza na mipango
E Bwana, roho yake imefunguka.
wala haina sehemu.
E Bwana, roho yake imekuwa ya nyama.
Baba, naomba
Haijalishi mazingira, haijalishi ugumu wa kazi.
kwa ajili ya kutumikia wewe
Labda kuna wengine wameshindwa kukutolea e Bwana kwa sababu ya ugumu wa kazi wanazofanya, kwa sababu ya mapito wanayoyapitia, wanaona labda wakikutolea watapungukiwa.
jina la Yesu. I take
Lakini Baba umesema tukiwa waaminifu katika vile vidogo, Baba tutakuwa waaminifu katika vile vikubwa.
in the mountain Lord, light, Lord,
Na ukasema kwa kipimo cha kusukwasukwa, kushindiliwa hata kumwagika, nasi tutapimiwa.
naomba ukamwongoze
Baba, ninaachilia neema ya utoaji kwake. Oh, ninaachilia neema ya utoaji kwake.
atembee na wewe atakase mikono yake Bwana, halo
Nasimama kama Musa na mwachia torati Yoshua katika jina la Yesu. Bwana, watembee kwenye njia za kukupendeza.
kutolea wewe katika
Bwana, atembee kwenye mafanikio ya baraka zako. Baba, akajua namna ya kutengeneza heshima kwa sadaka, akajua namna ya kutengeneza ndoa kwa sadaka, akajua namna ya kupata mchumba kwa sadaka, katika jina la Yesu.
Lord,
Na achilia baraka Baba za mafanikio na utoaji katika utakatifu wote. Baba, tukaone mkono wako juu ya kijana huyu, ni katika jina la Yesu.
light, Lord,
Baba, tunasema asante, ninakurudishia heshima, sifa na utukufu juu ya watu wote ambao wamepiga magoti madhabahuni pako.
Katika jina la Yesu.
Baba, mwaka 2024 ukawa ni mwaka wa historia kwao, ukawa ni mwaka wa mwisho wa mateso kwao, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walitoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wao, ukawa ndio mwisho wa kulia kwao, ukawa ndio mwisho wa mateso kwao, ukawa ndio mwisho wa kuteswa kwao, ukawa ndio mwanzo wa uhuru wao. Wakaanza kufanikiwa, wakaanza kukuabudu katika roho na kweli, na mwisho wa yote sadaka zao ziliwapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Mchana huu wa leo Bwana, kwa jina la Yesu naachilia baraka kwa jina la Yesu, baraka ya nchi ya asali na maziwa, baraka ya uhuru wao, baraka ya kufanikiwa kwao, baraka ya kukutolea wewe Baba, wakajue kwamba upo umuhimu wa kutengeneza madhabahu kwa ajili ya sadaka zao. Yule adui anayewadanganya, yule adui anaowahubiria ya kwamba ni uongo, ya kwamba ni wachungaji wanaokula sadaka zao, oh, akashindwa kwenye mioyo yao, akashindwa kwenye akili zao. Tunaangusha kila ngome za mwovu, naangusha kila ila za mwovu ambazo zinawadanganya watu wako ili wasikutolee, katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Ibada hii ya leo ikawa ni ibada ya historia kwa watu wako, ikawa ni ibada ya mapinduzi, mapinduzi ya mafanikio. Tunajua ni watakatifu, tuna uhakika na mbingu, lakini hatutaki kufa kimasikini kwa ajili ya kufungwa na adui kwenye swala la kukutukuza Mungu kwa sadaka zetu na kazi zetu. Neema yako Baba ikatawale kwenye maisha yetu kuanzia hii leo. Baba, tunatamka tutakutolea sana, tutakutukuza Baba kwa sadaka zetu, tutakutukuza Baba kwa kazi zetu, katika jina la Yesu. Tutashangilia e Bwana nyumbani mwako, tutafurahia e Bwana hemani mwako, tutakula mema ya nchi e Bwana kama walivyosema. Maana leo tumekubali na kutii kuwa waaminifu e Jehova kwenye sadaka na zaka zako, maana ni ahadi yako uliyosema ya kwamba tukujaribu katika njia hiyo, tukujaribu kwa namna hiyo, halafu na we Mungu wa mbinguni utayafungua madirisha ya baraka kwenye maisha yetu. Baraka zetu kuanzia leo tunaenda kuziona, hatutakuwa wanyonge tena, hatutateseka tena, kwa sababu tumejua ipo njia na namna ya kuishi maisha ya kula mema ya nchi katika Kristo Yesu. Kwa jina lako Bwana Baba tumeomba. Asante Bwana Yesu. Baba tunakutukuza. Baba tunakutukuza. Baba tunakutukuza. Tunasema asante Mtakatifu Mungu wa Israeli. Asante kwa neema yako hii ambayo Baba leo umetenda. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa kweli. Neno lako Baba sio uongo. Ukiahidi umesema ni kama mvua inyeshavyo nchi. Neno lako halitakurudia bure, litayatimiza yale ambayo umelituma kufanya. Baba, tunasema asante kwa sababu neno lako halitakurejea bure. Ahadi ambazo umetuahidia Baba zitatimia. Tunaiona nuru mpya sasa, tunaona milango mipya sasa, tunaziona njia mpya sasa za mafanikio.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuanzia hii leo tunao uhakika wa kuiona mbingu na tunao uhakika wa kuyaishi maisha mazuri na ya kukupendeza Baba, katika jina la Yesu.
Vunja kazi roho za mapepo, vunja kazi zote za giza, vunja kazi zote za mapepo na kila aina.
Amen.
Ninasambaratisha kila mpango wote wa adui, au